Yuboxtv.
Katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, mbunge wa jimbo la Ilemela Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula amefanya kikao na wenyeviti wa serikali za mitaa za wilaya ya Ilemela pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali za umma ambacho kimelenga kuwasikiliza pamoja na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa mitaa hiyo. Katika kikao hicho, Mheshimiwa mbunge ametoa rai kwa wenyeviti wa serikali za mitaa kuhakikisha wanaweka mazingira mazuri ya kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2024/2025 kwa kusikiliza na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi wa maeneo yao.
Na kipindi hiki ndugu zangu cha siasa, mtayasikia mengi na mtachonganishwa na mengi sana, lakini usiposimama kama mwenyekiti utafikiri unamnyoshea mbunge au diwani, kumbe vinne vinarudi kwako, na bahati nzuri wewe ndio utakayeanza. Sasa tuweze kurekebisha kila ambacho tunahitaji, na ndio maana tumeitana kikao hiki tuambizane tu ukweli. Kuna moja mbili tatu, tunaendaje katika hili? Kuna vikao vya ODC ambavyo vinatakiwa navyo vifanyike, na kule ndio kero zetu zinakoanzia kupelekwa. Tunaanzia na mwenyekiti wa serikali wa maendeleo wa kata ambaye anayabeba yale yanayowezekana anayafanya kwenye kata yake. Hayawezekani ataleta halmashauri, hayawezekani atakwenda bungeni. Sasa haya mengine hatuyafikishi kwenye vikao vyetu vya ODC, lakini tunamwangalia mbunge, tunamwangalia sijui DC, tunamwangalia sijui nani. Niwaombe wenye viti wa serikali za mitaa, niwaombe sana katika kipindi hiki, popote penye changamoto, hebu kaa na wananchi wako, ita wataalamu. Ofisi ya mbunge ipo, ita, wako wawakilishi kila kanda, watafika pale. Yale ambayo tunaweza tukayafanya kama ofisi ya mbunge kwa kushirikiana na mkurugenzi au ofisi ya DC tutayafanya, au kwa kushirikiana na taasisi. Ukikaa nalo kama mwenyekiti na hauna uwezo wa kulifanya, hiyo ni hoja ya kwanza unaokwenda kukutana nayo 24. Kwa hiyo tuombe sana katika kipindi hiki vikao vifanyike kwa wingi, changamoto ziainishwe, vikao vifanyike, watu watoe kero zao, lakini shirikisheni wataalamu.
Katika hatua nyingine, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela Ndugu Hassan Milanga amesisitiza juu ya umuhimu wa wenyeviti hao katika kuendeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme wapo baadhi ya wenyeviti na wanajua, nimekuwa nikipitia pitia mitandao, mwenyekiti badala ya kushughulika na mtaa anashughulika na diwani, anashughulika na mbunge. Hiki sio kikao rasmi cha kuwasema, lakini namshukuru Mungu wote walipo wanajua, kwa sababu nimewahi kuwaita kwenye ofisi na nilikuwa naendelea kutegeshea ili niwaone, niwaite kwenye maadili. Naendelea kuwakumbusha kila mmoja asimame kwenye nafasi yake. Hakuna jiwe litakalolikalia jiwe jingine. Kama ni mwenyekiti wa mtaa una hamu sana na udiwani, subiri wakati ufike ugombee udiwani, alafu uone mziki wake. Kama ni mwenyekiti wa mtaa unapenda ubunge, subiri 25 tufungue madirisha, uvute fomu uone mziki wake. Lakini hatuhitaji kuwa na wenye viti vibaraka wa kuhafifisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi wa 2025.
Kwa upande wa wenyeviti hao wameshukuru kwa uamuzi uliofanywa na Mheshimiwa Mabula, kwani imewapa nafasi ya kueleza mambo mbalimbali yanayowakabili katika maeneo yao na kupatiwa ufumbuzi wa changamoto hizo.
Kwanza tumejifunza kuwa na nafasi yetu ni nini mwenyekiti wa mtaa. Unapokuwa mtaani kule unaweza ukatatua changamoto wewe bila kuwa mbunge wala diwani wala rais. Kuna zile unaweza kuzitatua wewe ukiwa mtaani wewe kama wewe na changamoto ukazimaliza. Endapo kama utakuwa na changamoto kubwa unaweza kumwambia diwani na kumwambia mbunge. Lakini sambamba tumepata faida, tumetoa kero zetu. Kulikuwa na taasisi fulani za maji, umeme, TANESCO, tumeongea vitu vya maana kama hivyo, tumeweza kutoa changamoto zetu. Nadhani tulivyoongea kwa kikao cha leo inaweza ikatusaidia sana wenyewe wakatatua zile changamoto. Hususani tulikuwa na changamoto kwenye maji, wameongea swala la maji tumeelewa. Tulikuwa na swala la TANESCO na wenyewe wametuelezea, Tumeelewa, tutakuwa na majibu mazuri ya kuwapa wananchi wetu, hatimaye waweze kuelewa kuliko kusubiria ngazi ya juu.
Mimi tu binafsi kwanza namshukuru sana, ni mambo mengi sana tunashirikiana naye kwenye mtaa wangu.
Na hapo nimewaambia, unajua nini? Ngoja tuje
Mimi aliyonifanyia ni mengi, ameweza kufungua barabara ambazo zilikuwa hazipo wakati naingia madarakani, hususan barabara inayotuunganisha sisi na mtaa wa Bujingwa ambao iko nani Busweru, tulipasua kwa kunipa yeye katapila. Vile vile barabara ipo inayotuunganisha kata ya Kiseke na Nyasaki inaitwa Sumbuka, nayo tulifungua kipindi hicho. Vile vile kuna barabara moja ambayo ni barabara ya Nyaya, hivyo hivyo tulifungua kipindi aliponipa katapila. Vile vile niweza kunisukuma na kunishauri kupeleka mawazo yangu kwenye halmashauri, tulikuwa madarasa mawili akaweza kuwezekwa. Hivyo nampongeza sana.
Kweli tunapenda kumshukuru mbunge kwa sababu kwenye mtaa wetu tuna ujenzi wa zahanati. Alituwezesha mifuko 20 ya simenti na tofali 5,000. Huyo mheshimiwa mbunge kwa kweli anachochea maendeleo kwa sababu yeye ukisha anzisha mfuko wa jamii, kuanzisha labda msingi au kufikiri kuwachangisha wananchi, yeye kazi yake ni kutoa tofali. Matumaini yetu yatawezekana kwa sababu wataalamu sekta zote walikuwepo. Barabara zimekatika, lakini kwa sababu TARURA na TANROADS walikuwepo, wamepewa maelekezo kwenda kuchunguza njia ambazo hazipitiki ili kusudi waende kuzirekebisha, kwa maana wamesema tathmini ya kutengeneza kabisa moja kwa moja kwa sasa hivi mvua bado zinaendelea haitawezekana, lakini watafanya marekebisho kwa kusubiria mwezi wa 6. Mimi nafikiri tumeshukuru kwa mawazo yake, kwa maana kweli hata sasa hivi kama njia ambazo hazipitiki wakizikwangua haziwezi kupitika tena.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.